Kibena, umemtoa wapi huyo mla maboga?
He bibi, umejuaje kilichomleta?
Nimekuja kukuona bibi. Siku nyingi sana sijakuona. Kwa Kiingereza tunasema I miss you.
Na wewe una maneno Junior Jumbo. We sema umefuata maboga. Tena afadhali. Unakumbuka msemo asiyefanya kazi na asile?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi tusaidiane wajukuu zangu. Nendeni mkayachume yote na majani mpeleke sokoni mkaniuzie, sawa eh?
Bibi, hatubakishi ya kula.
We ungependa kuchukua mangapi mjukuu wangu?
Hata yote mkinipa nachukua na kula pole pole. Bibi nakutania, naomba tu mawili yatanitosha. Du, Kibena, haya maboga ni makubwa.
Nasikia na virutubisho vingi sana mwilini.
Unafikiri kwa nini mimi nayapenda? Kwa sababu hiyo hiyo.
Junior Jumbo, tupeane majukumu hapa ili kazi iwe rahisi.
Una maana gani? Mimi nataka maboga, sitaki majukumu. Majukumu ndio matunda gani?
Yaani sijui hata nikuelekezeje. Namaanisha hivi, yani
Tujali muda Kibena. Ongea kitu kinachoeleweka.
aya, we beba maboga na mimi nitabeba majani ya maboga, sawa?
Nimekuelewa. Kwa nini ulitaka kuzunguka? Ngoja nitenge maboga yangu mawili, nitayapitia nikitoka sokoni.
Aise Junior Jumbo, nimeamini maboga ya mboga za majani muhimu sana kwa afya. Maana kila mtu alikuwa anataka kununua.
Nimekuambia Kibena. Kwani nyie mlikuwa mnakula siku zote bila kujua umuhimu wake wa afya ya mwili?
Si tulikuwa tunapenda tu ladha yake.
Usiache kula mboga za majani hata siku moja.